Yes, karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicholauswazi, ile time ambayo unakwenda kufahamu kile ambacho kina make headline kupitia social networks kule kitaani, au sio bwana? Na leo moja kati ya mchongo ambao tunao na tunakwenda kukupenyezea ni story ambayo inamhusu mtu mzima TID, Kigogo Warioba kutokea muziki wa Bongo Flava way back in the time, akipresent game ya Bongo Flava, lakini pia mwanadada Lulu Diva ama Diva Divana Sex Diva, ambapo way back tunajua kumekuwa na story ambazo zimekuwa zikimhusisha mtu mzima TID na Lulu Diva kama wakiwa wanadisiana hivi. Ni time ambayo tunakumbuka TID alikuwa akizungumzia Lulu Diva kwamba amejifungua na ana mtoto, lakini hapendi kuweka wazi kwamba yeye amejifungua na ana mtoto. Amekuwa akikataa kwamba yeye bado hana mtoto. Ni story ambayo mtu mzima TID alizungumzia kwa time fulani hivi, lakini baadaye tukaona TID kama ameanza kuchange hivi na akawa anamsifia sana Lulu Diva, akiwa anamposti sana kwenye Instagram account yake, lakini pia kupitia interviews amekuwa akizungumza kwamba Lulu Diva ni moja kati ya warembo na wanawake wazuri sana kunako kiwanda cha Bongo Flava kwa sasa. So story hiyo ikaenda sana mpaka this time around ambapo mtu mzima TID anahusishwa kutoka kimapenzi, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lulu Diva, na hii pia ni kutokana na, kama unakumbuka, ni takriban mwezi mmoja tu hivi umepita tokea watu wa Tanzania, dunia iliposherehekea siku ya Valentine Day, au sio bwana? So siku ile ya Valentine pia mtu mzima TID ni siku ambayo aliitumia kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram akimwish happy Valentine Lulu Diva, lakini pia kupitia interviews alizungumza kwamba Lulu Diva amempatia zawadi ya viatu, amemletea viatu aina ya Adidas na ni kama zawadi ya Valentine, na yeye pia akasema Lulu Diva ni mmoja kati ya wanawake warembo sana. So kumsifia sana Lulu Diva kwa TID kumekuwa kukihusishwa na tukio ama stori za TID kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Lulu Diva, na inawezekana pia walikuwa katika mahusiano kitambo sana, sema kuna time labda ambao walikuwa wanakwazana, TID akawa anaitumia kama ku DC Lulu Diva kupitia mitandao ya kijamii na interviews ambazo amekuwa akizifanya kupitia media tofauti tofauti. So this time around pia story iliyopo ni TID Kigogo Warioba bana kudondosha joint, brand new joint, ana ngoma ambayo anakwenda kurelease siku kadhaa hivi zijazo, ngoma ambayo inaitwa Bamba, na hiyo ni ngoma ambayo amemshirikisha Lulu Diva. So tunaanza kupata majibu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea sana kwenye social network. TID anaenda kurelease ngoma hiyo ambayo amemshirikisha Lulu Diva. So unajaribu kuvuta taswira huyu TID ambaye alikuwa akimdisi sana Lulu Diva kipindi kile, leo relationship yao kama imekuwa nzuri sana hivi na nini. So inawezekana behind pia kulikuwa na relation ambayo ilikuwepo way back, sema kuna vitu vilipita na ndo vilifanya TID pengine aanze kumzungumzia kwa utofauti Lulu Diva. So story ni hiyo ambayo ipo kwa upande wa mtu mzima Kigogo Warioba kuhusishwa kimapenzi na mwanadada Lulu Diva. Mtazamaji wa Jicholauswazi, Choche ya Jicholauswazi, nataka leo tushare, wewe pia unichapie kile ambacho unakiona kwa mtu mzima TID Kigogo Warioba, kama kweli yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Lulu Diva. Je, unaona ni right side kwa TID kwa sasa kuwa katika mahusiano na Lulu Diva, au mahusiano yake TID unavyoangalia au Lulu Diva ni watu ambao wanaweza kutengeneza chemistry nzuri ya kimapenzi na pengine kuelekea kwenye maisha ya ndoa ambayo mtu mzima pia TID siku za hivi karibuni amekuwa akizungumza kwamba yuko na automatic search ambayo inatafuta mtu ambaye anaweza akamuoa. So pengine kwa Diva anaweza akawa amefikia. Unaweza ukashare mawazo yako pia kupitia comments hapo chini, ukachapisha kile ambacho unakihisi, lakini pia kile ambacho unakiona kwenye muziki wa Bongo Flava, hususan hiyo ngoma ambayo TID anakwenda kurelease na Lulu Diva. Ni yeye Lulu Diva na TID Kigogo Warioba. Kama unakumbuka this time pia kumekuwa na slogan hiyo kutoka kwa TID ambayo anasema ni yeye, na pia amekuwa anamsifia sana Lulu Diva kwamba ni yeye sex diva, mmoja kati ya wanawake ambao TID anaona ni warembo sana kunako tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Wewe pia nataka unichapie comments na uniambie kile ambacho unakiona kwenye upande huu hapo ambao TID anatumia pia kumsifia sana Lulu Diva. Ni kweli Lulu Diva ni moja kati ya masex Diva ambao ama sex lady ambao wapo kwenye muziki wa Bongo Flava. Diva pia this time around anajiita Twiga, kwamba yeye ndio Twiga wa Bongo Flava, the way alivyo na anavyoonekana anajifananisha na mnyama twiga. So hicho ndo ambacho kipo kwenye headlines za muziki wa Bongo Flava kwa upande wa mahusiano, relation ya TID Kigogo Warioba kutoka mitaa ya Kino Cray Unyamani, akihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Lulu Diva ama Sex Diva. Lakini pia kama unakumbuka story ambazo zimekuwa kwenye siku za hivi karibuni kwamba Lulu Diva pia amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi pia na mtu mzima Diamond Platnumz, na hii imetokana na kwamba siku za hivi karibuni Lulu Diva amekuwa akionekana kuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Kuna time ameonekana akiwa karibu sana na Esma Platnumz, lakini pia kwenye ambapo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani kwenye event ambayo pia iliandaliwa na Wasafi Media ya siku ya wanawake duniani, Lulu Diva alionekana akiwa closed sana na Mama Dangote. Story ambazo zikawa zinavuta hisia na watu wengi ambao wanafuatilia mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwamba anapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamke huyo, mwanamke anakuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. So inawezekana Lulu Diva kuwa closed sana na Mama Dangote this time na kuwa karibu na Esma, pengine pia mtu mzima Diamond Platnumz ashatema cheche zake. Ni story tu ambazo pia zimekuwa zikiendelea kupitia social networks. Kama unamkumbuka pia TID na unakumbuka the way ambavyo TID ametoka kwenye muziki wake, nadhani ni miaka kama 20 hivi TID yupo kwenye muziki wa Bongo Flava, na ukimwangalia watu wanamuona kama father fulani hivi ama legend ambaye ni way back yupo kwenye muziki, mmoja kati ya msanii ambaye kitambo hicho yeye ndo yupo kwenye game. Wale wengi yani watoto wa kike wale wengi ambao walikuwa wameshikilia industry ya Bongo Flava movie ndo watu ambao walikuwa wakibang nao. Sasa wengi wanatazama kwamba this time around sio time ya TID kuwa tuna mahusiano ambayo hayana future. Mahusiano ambayo TID anatakiwa sasa hivi ni kuweza kuweka ndoa na kuingia katika maisha ya ndoa, japo tunajua ana watoto, lakini imekuwa tu ni style ya kuwa anaishi kibachela, au sio? So nataka uchapishe comment yako kupitia ukurasa wa comment hapo chini, chapisha niambie na TID na Lulu Diva, je, iko poa au Kigogo kapotea au Lulu Diva kapotea? Wewe pia una nafasi ya kunichapia, lakini pia Bamba kutoka kwa TID akimshirikisha Lulu Diva, brand new joint ambayo anytime ina drop kwenye soko la muziki wa Bongo Flava, huku Lulu Diva pia akiwa na EP ambayo inaitwa Foursome, ambayo pia ni EP ambayo ameirelease wiki kadhaa tu hivi zilizopita. Pia moja kati ya EP ambayo ameifanya Lulu Diva kuhakikisha kwamba anaupeleka muziki wake kwenye njia za Afrika Mashariki, kwa sababu tunaona amewashirikisha watu kama kina Eddie Kenzo, mtu kama Khaligraph Jones ameonekana pia kwenye EP hiyo hapo ya Lulu Diva. Ni safari fulani hivi ya Lulu Diva ambayo anaendelea kuwaaminisha watu kuhusu muziki wake. Chapie pia kile ambacho unakiona kuhusu talenti na muziki wa Lulu Diva, na makweli pia ni hii ngoma ambayo unatamani kuisikia akiwa na TID, atakuwa ameua humo ndani au ni vipi? Ukurasa wako sasa kuchapisha kile ambacho unakihisi.